Katika wiki ya vijana na mbio za mwenge zinakamilika leo katika wilaya ya Mjini, na hapa nipo na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mbio zinakamilika leo katika moja ya wilaya yako katika mkoa wako,
Ni kweli kabisa zinakamilika katika wilaya ya Mjini Unguja.
hali iko vipi?
Hali iko vizuri. Tumepokea Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 11 mwezi huu wa 10 kutoka katika mkoa wa Kusini Unguja, ambapo ulikamilisha mbio za kukimbizwa siku ya tarehe 10. Na ulianza kukimbizwa katika wilaya ya Magharibi B siku ya tarehe 11. Jana tarehe 12 umekimbizwa katika wilaya ya Magharibi A, na leo hii tunataraji kukamilisha mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Mjini, ambayo ni wilaya ya mwisho kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2017.
Mliupokea mwenge kutoka Pemba na kule katika mkoa wa kule mkoa wa Kaskazini Pemba miradi 16 ilizinduliwa.
Kaskazini Pemba.
Je, kwa upande wa mkoa wako wa Mjini Magharibi miradi mingapi imezinduliwa, na je, miradi utaratibu ulikwenda kama ilivyostahili?
Ni kweli tulipokea Mwenge wa Uhuru kutoka kisiwa cha Pemba, lakini wakati napokea nilikuwa kwa nafasi ya kukaimu ukuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na ulikimbizwa Kaskazini Unguja, baadaye Kusini Unguja, na mwisho tumemalizia katika mkoa wa Mjini Magharibi ambaye ndio mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa upande wa mkoa wetu wa Mjini Magharibi tumeweza kupitisha Mwenge huu wa Uhuru katika miradi 15 ambayo ina thamani ya karibu bilioni 6.5, na miradi hiyo ilikuwa inalenga zaidi katika sekta za elimu, afya, maji safi na salama pamoja na viwanda, ambayo ni kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2017. Katika miradi hiyo 15 kwa sasa tayari tumeshakamilisha miradi 11, bado miradi minne ambayo ipo ndani ya wilaya ya Mjini. Kwa ile 14 ambayo tumewapitisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru, tumepata hitilafu ya mradi mmoja ambao kulikuwa kuna mkanganyiko wa ufafanuzi, kwa sababu tunaita mkanganyiko kutokana na kwamba viwango vya ubora vya shule, kwa sababu ilikuwa ni shule ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na wahisani mbalimbali. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru alikuwa ana mashaka na bati iliyotumika kuwezeka ambayo ni geji 30, na pengine angedhani kuwa ingelikuwa geji 28 na kushuka chini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaita ni mkanganyiko, kwa sababu kwa viwango vya Wizara ya Elimu Zanzibar bati zile zinakubalika kuwezekea madarasa ya shule. Kwa hiyo hilo tu ndilo ambalo limetokea, lakini limewadisturb kidogo wananchi. Tumeongea nao kwa kuwaweka vizuri na wametuelewa. Kwa hiyo tutafanya utaratibu mwingine wa kuweza kuzindua mradi ule.
Na kwa upande wa miradi mingine minne iliyobaki ipo kwenye hatua gani?
Miradi yote hiyo ambayo imebaki kwa sasa, kuna mradi wa maji safi na salama umekamilika, mradi wa SACCOS ya wananchi upo, tunakwenda kuongezea nguvu tu. Kuna mradi wa kuimarisha eneo maalum la bustani pamoja na kilimo cha mboga mboga kwa vijana, nao huo utakuwa unaendelea tu. Kwa hiyo iliyopo takriban kwa miradi hii 15 ni mradi mmoja tu ndio upo katika hatua ya kukamilisha, ambao ni mradi wa ujenzi wa kiwanda cha viatu. Na huo ambao umebaki katika hatua za kukamilisha, tuna matarajio makubwa kwamba miezi miwili au mitatu ijayo utakuwa umekamilika na kuweza kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo hakutakuwa na mradi ambao utabaki kama ni gofu baada ya kumalizika kwa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Kwa hiyo inaonyesha kwa kiasi kikubwa katika mkoa wako miradi mingi imefanikiwa.
Miradi niseme 95% imefanikiwa vizuri sana tena, na mwelekeo wetu ni huo. Tunakoelekea sasa kama mkoa ni kuhakikisha kwamba miradi yote inayotekelezwa hasa ile ya wananchi basi inatekelezwa kwa viwango na kwa wakati muafaka. Kama unahitaji miezi 6 tutabana kadri iwezavyo, tuje kwenye miezi 5 au chini ya hapo. Na hilo limethibitishwa na shule moja ya Kijito Upele ambayo tulitekeleza kupitia kampeni yetu ya Mimi na Wewe. Tulijenga shule ile ambayo ilikuwa na madarasa matatu pamoja na maktaba kwa muda wa siku 11, jambo ambalo halikuwahi kutokea kabla.
Labda mtazamaji angependa kufahamu kampeni ya Mimi na Wewe inahusiana na nini, utupe kwa ufupi kidogo.
Kampeni ya Mimi na Wewe ni jambo kubwa sana, na jambo hili la kampeni ya Mimi na Wewe, hata ukiona hili vazi ambalo tutavaa la kitaifa kesho la kitenge, ndani yake kuna alama au nembo ya kampeni ya Mimi na Wewe. Na tumefanya hivyo si kwa bahati mbaya, tumefanya hivyo kwa sababu ya yale malengo mapana ya kampeni yenyewe. Kampeni hii lengo lake la kwanza ni kukamilisha madarasa 59 ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi, ambapo hivi tunaongea mimi na wewe madarasa 14 yameshakamilika. Lakini lengo la pili ni kuwawezesha vijana. Kuwawezesha vijana kwa nini? Kuwawezesha vijana kwa sababu vijana walio wengi hawana kazi. Kwa sababu hawana kazi na wengi wana mawazo ya ajira, kwa tunataka kuwatoa kwenye mawazo ya ajira waende kwenye mawazo ya kazi, ili tuwawezeshe kwanza kutambulika zile skills walizonazo kwa kupewa vyeti maalum kupitia VTA hapa Zanzibar. Lakini pili ni kuweza kuwafanya waajirike kwa maana ya ku recognize mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Kwa hiyo na kwa hilo kwa sasa tumeshapata karibia vijana 230 ambao wamepata recognition ya skills zao au wamepata certification ya ile knowledge walionayo. Kwa hiyo sasa hili ni jambo kubwa. Jambo la tatu, tunataka kwenda kwenye suala la usafi wa mazingira. Mji wetu upo safi lakini bado haujafikia viwango vinavyostahili. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye kampeni maalum ya usafi wa mazingira. Hili bado hatujazindua kwa sababu tulikuwa tunakamilisha kanuni za serikali zetu za mitaa au sheria ndogo ndogo ili baadaye tuweze kuzienforce kwa kutekeleza mambo mbalimbali. Mbali na hayo kuna mambo mawili madogo ambayo ni endelevu. La kwanza, suala la kupambana na dawa za kulevya kwa upande wa kuelimisha na kuweza kuwaleta karibu wale watumiaji au waathirika wa dawa za kulevya, na la pili ni suala la kupambana na udhalilishaji wa kijinsia ambao kwa sasa Zanzibar umepewa mkazo maalum. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo matano.
Sawa, asante mkuu wa mkoa. Sasa tuambie wewe, mkoa wako ndio mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge, hali iko vipi na maandalizi ipo vipi na unawaambia nini wananchi?
Kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni wiki ya vijana. Hii imeshaanza kwanza kwa kuzindua maonyesho maalum toka tarehe 8 mwezi wa 10 ambapo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alifanya uzinduzi huo na kutembelea maonyesho yale. Na la pili ambalo lilifanyika katika wiki ya vijana ilikuwa ni makongamano mawili ambayo yalifanyika katika eneo la ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani siku ya tarehe 9 na 10. Alifungua kongamano hilo ni Mheshimiwa Waziri Kasiko ambaye ni waziri wa vijana kwa Zanzibar, na aliyefunga kongamano hilo ni Mheshimiwa Waziri Jenista ambaye ni waziri wa vijana kwa upande wa Tanzania Bara. Mbali na hilo, vijana pia walifanya kazi ya kujitolea kwa kwenda kupanda miti katika vianzio vya maji katika maeneo ya Kombeni, sambamba na kutembelewa katika shughuli zao. Walikwenda katika shughuli ya moja, kuna kikundi cha vijana wapatao 63 waliojiorganize na kufanya kazi ya ushoni, wanajiita KYO, Kibweni Youth Organization. Na baada ya hapo wanaendelea na shughuli mbalimbali za usafi na nyinginezo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni shughuli ya pili, shughuli ya pili katika vijana. Vile vile jambo la pili katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ni kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote tunafahamu tarehe 14 Oktoba 1999 ndipo Mheshimiwa Baba wa Taifa alifariki dunia. Na serikali kwa madhumuni ya msingi ya kuanzishwa kwa Mwenge wa Uhuru na yeye akiwa muasisi ikaamua kuweka tarehe hii kwa kila mwaka iwe ndiyo siku ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni kwamba kesho siku ya tarehe 14 kutakuwa na misa maalum au ibada maalum kumwombea Baba wa Taifa katika kanisa la Roman Catholic pale Shangani, na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashiriki. Lakini pia tutakuwa na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya Amani. Hapo katika eneo hilo hilo nje kutakuwa kuna kutembelea maonyesho ambayo pia atashiriki Mheshimiwa mgeni rasmi kuashiria kushiriki kwenye kazi za Baba wa Taifa ambazo alikuwa akizifanya sambamba na wiki ya vijana, lakini pia atamalizia kwa kuingia ndani ya kiwanja kwa ajili ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru.
Asante sana mkuu wa mkoa.
Asante sana, na mimi nichukue nafasi hii ndogo kuwaomba sana Watanzania wote waliopo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla washiriki kwa wingi kesho, tena ni mapema sana, saa 12 kamili katika kiwanja cha Amani hapa mjini Zanzibar.
Wakazi wa Unguja kama mlivyosikia, mnahamasishwa kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Amani katika kilele cha mbio za Mwenge na kumbukumbu ya Baba wa Taifa. Mtazamaji, niliyekuwa naye ni mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud, na mimi ni Fatuma Matulanga na kurudisha studio.